Mume wangu,
Nakusikia.
unaonekana hujalala muda mrefu mume wangu.
Hivi mimi naweza kuwa na furaha gani? Na nawezaje kupata usingizi? Siwezi. Kiukweli naumia sana kama mwanaume. Hivi unajua kwa nini? Huwa najiuliza, muda si mrefu mimi naenda kuitwa baba. Muda si mrefu mwanamke wangu naenda kunizalia kile kiumbe nilichokuwa nakipigania kila siku, kila leo. Hivi mtoto wangu akizaliwa akaikuta hali ya baba yake hivi ninavyoishi, atajisikiaje? Au wewe utaonaje? Leo hii baba yake analala chini, mama yake analala chini. Kiwa huko nje huko kuna watoto wenzie atakuwa anacheza nao, akiona wanavyoishi vizuri na wazazi wao. Sio maisha yetu haya. Kiukweli kuna muda najiona kabisa mimi naweza nisiwe baba bora kwa mtoto wangu, kwa sababu nashindwa kupambana kwa ajili ya kumtengenezea mtoto wangu maisha bora, nashindwa.
Usiseme hivyo mume wangu, unakufuru Mungu sasa. Hivi unajua mimi nakupenda na unatambua kabisa ni kiasi gani nakupenda, na mpaka naamua kubeba mimba ni kwamba mimi nakupenda mume wangu. Haya maisha magumu, sijui manini, sijui manini, vyote mimi wala sina mpango navyo. Mpango wangu mimi ni kuwa na wewe mume wangu tu, na Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata mtoto. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, maisha yatabadilika tu babangu. Acha kuweka fikra ambazo hazina hata mantiki. Unavyoongea hivyo na mimi unaniumiza sasa. Hebu fikiria maneno unakuwa unaongea. Yananiumiza mimi mume wangu. Sawa? Acha kufikiria hizo mada. Cha msingi hapa tulale tu.
Sawa, nimekuelewa na nashukuru kwa maneno yako mazuri.
Niache! Niache!
Nisikize basi, nisikize basi kwanza. Nisikize basi.
Nimekwambia niache.
Sasa hii ndio nini sasa?
Nimechoka.
Umechoka na nini sasa?
Nimechoka ya maisha. Unanifuja humu ndani. Mimi mwanamke nimekuwa kuvaa madela na lea mimba.
Daya. Kumbuka wewe ni mwanamke wangu mimi. Wewe ni mwanamke wangu mimi Daya. Liweke akilini. Ndio nini sasa hii?
Nanyonyesha mimi kila siku kushindia madela. Wanawake wenzangu huko nje wanapendeza, wanapelekwa saluni, wanavaa vizuri, wanavishwa maligi, wanaweka kucha. Mimi umeniweka ndani, kazi yangu ni kuoga, kupaka mafuta ya shilingi 1500. Nimechoka. Umeshindwa kunihudumia.
Nisikize kwa makini, sawa? Nafanya vyote kwa ajili yako. Vyote kwa ajili yako. Napambana usiku mchana kwa ajili yako.
Kwa hiyo
Sio malipo haya unataka kunilipa Hidaya.
umeshindwa kunitunza wewe mwanaume wangu. Na kwa taarifa yako ninaondoka kwa wanaume, naenda kwa wanaume wanaojua kunitunza, wanaojua thamani ya mwanamke.
Wewe kama nenda, nenda.
Naenda ndio.
Nenda!
Tena usinifuate, ukome.
Pole sana ndugu.
Kulikoni?
Lile deal limefeli.
Imefeli?
Ndio.
Unamaanisha nini kusema imefeli?
Kwa hiyo inatakiwa tutoke hapa tujue tunaifanyaje ili tusuluhishe hili.
Imekuwaje mpaka mmeharibu kila kitu? Mmeharibu mission kila kitu. Jana tulielewana kila kitu kiko poa.
Hiyo ni issue yetu wote kama. Ametupa sharti lingine ambalo ni gumu sana na hatuna muda wa kupoteza, tukao tulifanya sasa hivi.
Familia inachanganya. Na nini mnachanganya?
Twendeni basi. Fanyeni haraka.
Jamani, sasa hapa tunafanyaje?
Wewe usiseme tunafanyaje. Nisikize kwa makini Jabanga. Wewe ndio umeharibu mpango mzima. Sio, unanielewa? Wewe ndio umeharibu mpango mzima. Sisi wote tulishafanya masharti yote. Wewe ndio umevuruga kila kitu.
Usinilaumu, swala lishatokea. Hapa tujue tunafanya vipi.
Unasemaje? Hizo unazoleta dharau. Hizo unazoleta.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Unakunja. Hizo unazoleta dharau.
Tulia Wekambo. Wekambo tulia. Wote mnajua mganga ametupa siku mbili tu. Tukizipoteza hizo hakuna chochote kitachoendelea.
Mdogo wangu acha dharau, huyu acha dharau.
Wekambo, mganga ametupa masharti mawili tu. Aidha tupate damu ya mwanamke mwenye mimba au la tupate kichanga kilichopo tumboni.
Tunapataje? Tunapataje? Huyu ndo karibu kila kitu. Najua hili tunapata wapi hivyo vitu unavyosema?
Hebu tu nenda.
Hakuna kinachoshindikana Mwekambo. Inatakiwa tutulize akili na tuanze, tunajua tunafanyeje ili tusolve hili tatizo lililopo.
Hii, kianza kulaumia sio jamaa wako, mimi simuelewi. Akili zake sio ziko vipi.
Ujinga. Hii ujinga. Hizi ndio shida ya kuwapa kazi mtoto mdogo kama hivi.
Unitishie lolote mwanangu mimi. Niambie lolote. Vipi?
Nafikiri kila mmoja wetu ameliona hili. Hii ni bahati ya mtende. Hii ni bahati ya mtende. Sasa na hii haribu. Na hii haribu.
Samahani, hapa mimi niko wapi? Na nyinyi ni kina nani?
Nilikukuta barabarani ukiwa na hali mbaya sana, ukiwa umedondoka. Ndipo nikachukua jukumu la kukusaidia. Sijajua una shida gani na umepatwa na nini.
Lakini mimi sikupata chochote na sijui nini kimenipata, ila tu mimi nataka kwenda kwa mke wangu.
Ni sawa tu, kwa kuwa umerudi kwenye hali yako kama ya mwanzo, haina shida. Mimi nakuruhusu tu uende, ila uwe makini sana.
Sawa, lakini nawashukuru sana kwa msaada wenu.
Ondoa shaka. Pindi nimekuokota nilikuta na huu mfuko.
Kwa hiyo ni mzigo wako.
Nashukuru.
Sawa, usijali.
Ah, naomba tusikizane kwa makini, sawa? Mpaka hapa dili lishaharibika. Na inavyoonekana huyu mwanamke yule ni mwanaume wake. Sisi tunaelewana. Sasa hii kazi inabidi ifanyike leo leo. Sawa? Tuungane kwa pamoja, tufuatilie mpaka anapokaa. Hii kazi ifanyike leo leo. Leo leo.
Leo hiyo inawezekana.
Leo.
Lazima
Leo leo.
Nadhani wote mmeona kwamba hapa ndio nyumbani anapoishi. Lazima tuje kukamilisha jukumu.
Kazi leo lazima ifanyike. Na wewe fanya juu chini. Habari zako za kitoto kwenye kazi tutakuharibia. On time. Jioni.
Sikilizeni jamani, mnaonaje tuje kesho asubuhi mume wake akitoka tu sisi tu tumvamie hivi?
Acha uoga. Hizo ni pigo za kitoto. Baba, huyu mtoto atazingua.
Sawa.
Kazi ifanyike leo.
Lazima tuimalize leo.
Fresh.
Kaka, ni yeye tu, yaani siwezi kuishi bila yeye.
Haya mdogo wangu. Huyo mwanaume kama angekuwa anakupenda, kamwe asingeweza kuruhusu kuingizie mwanamke saa 8 za usiku. Alafu na wewe upo tu. Una shida gani wewe?
Nilikuwa naomba tu ruhusa yako mimi nipate nafasi niende nikaonane naye.
Hiyo kitaalamu wanasema kwa sisi Kiingereza chetu cha darasa la 4 is my something but also is here here is come down is over. Yaani mapenzi yamekwisha na siwezi kukulazimisha kwa chochote. Kama unalilia kuendelea kuwa na huyo mwanaume, mimi wajibu wangu kama kaka nimeshatimiza. Naondoka. Nenda kwa huyo mwanaume wako.
Naenda ndio. Mwaikambo. Nimeshakutafuta sana. Na hapa huu mguu kutafuta wewe. Mwaikambo, kwa nini unacheza na hisia zangu? Mimi bado nakupenda sana. Mapenzi yako yanatafuna moyo wangu. Please, naomba nitafute muda kukaa na kuongea na wewe. Bado nakuhitaji sana Mwaikambo. Nakupenda.
Bado na mizunguko mingi sana. Sawa. Hii ni funguo ya geto kwangu. Sawa. Bila shaka kwa geto unapajua. Kwa tukute geto.
Nimekusikiliza na nimekuelewa. Je, kazi yangu umeifanya kama nilivyokuelekeza?
Kazi ulionipa nimeifanya na nimeifanya haswa. Hapa ninapokuambia, sumu ulionipa nimemwekea kwenye chakula, kwenye juisi. Hivi ninavyokuambia, Mwaikwambo ana siku 2 anakwenda kuiaga dunia.
Zimebaki siku 2, naenda kuwa tajiri.
Kiukweli naumia sana. Kinachoniuma zaidi ni kwamba sina kitu chochote ambacho kitakachoweza kusaidia wewe kujifungua. Sina pesa, sina vifaa vya kusema kukusaidia wewe kujifungua, lakini ni heri basi ningekuwa hata na rafiki wa karibu ambaye amesoma, yeye ni daktari, ningemwomba nisaidie hili, lakini sina. Marafiki zangu wote maskini kama mimi. Kikubwa zaidi kinachofanya moyo wangu unaumia kwamba sina kazi yoyote ile ya kuniingizia pesa, sina mchongo wote mimi wa kupata pesa, sina. Hebu angalia mke wangu, na kinachoniuma zaidi, hata marafiki zangu wale wa karibu ambao najaribu kuwapigia simu kwamba wanisaidie, lakini nao katalia. Ona, ndugu zangu wa karibu wamenitupa. Kikubwa zaidi, familia yangu na wao wamesema kwa sababu hilo ni la kwako, basi libebe wewe mwenyewe. Naumia sana mke wangu,
Mimi mwenyewe natamani wewe uitwe baba, mimi niitwe mama, lakini tumuombe tu Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Mume wangu, maisha yatakuwa sawa. Acha kumkufuru Mungu kiasi hicho. Mimi mwenyewe natamani tungekuja kuwa na maisha mazuri, lakini Mwenyezi Mungu hakutujalia. Ila na imani ipo siku, mume wangu, Mwenyezi Mungu atatia rehema zake, tutakuwa sawa tu kimaisha kama walivyo wenzetu huko nje. Kikubwa tumuombe Mungu tulivue hili salama. Yaani cha kuangalia sasa hivi ni hichi kiumbe kitoke salama. Tusiangalie kwanza pesa sijui nini, zitakuja tu mume wangu. Sawa babangu.
nashukuru sana.
Zimebaki siku mbili, unaenda kwetu baba.
Zimebaki siku mbili. Naenda kuwa tajiri. Naenda kuwa tajiri.